Kama wana wa Mungu, kama watu ambao tumezaliwa mara ya pili, kama watu ambao tumeokolewa na Kristo, Biblia inasema sisi ni wana tulio huru. Unatakiwa ndugu yangu kutembea katika uhuru, utembee katika uhuru wa wana wa Mungu. Wewe ni mwana uliye huru. Biblia imesema ya kwamba uhuru, lakini katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena kati ya kongwa la utumwa. Ni wazi kabisa ya kwamba Biblia inasema katika uungwana huo, yani uungwana ni watu ambao si watumwa. Kristo alituandika huru, lakini Biblia inatuonya kwamba tusirudi tena katika kongwa. Kuna uwezekano kumbe wa kunaswa, kujikuta umenaswa katika kongwa tena la utumwa. Ni swala la kuwa makini. Anaposema uhuru, ni uhuru mwingi ambao Kristo ametupatia, ni pamoja pia na uhuru dhidi ya hofu ya nguvu za giza, kulogwa na mambo kama hayo. Wakristo wengi leo wanajikuta kwamba wamerudi katika kongwa hili, wana hofu na ushirikina, wana hofu na uchawi, kuna kulogwa na nguvu za giza, lakini ukweli ni kwamba Biblia iko wazi katika jambo hili. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Biblia iko wazi ya kwamba alituokoa, ni wakati uliopita huu alituokoa, sio atatuokoa, sio anatuokoa, alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Kwa hiyo ni tendo la wakati uliopita la watu kuhamishwa kutoka katika ufalme mmoja, wanaokolewa na wanahamishwa kutoka ufalme mmoja na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo si tu kwamba kuokolewa, si tu kwamba kukombolewa, lakini ni kukombolewa na kuhamishwa kabisa. Kwa maana nyingine ni kusema kwamba unatoka katika ile hofu ya kukamatwa tena, ya kujikuta tena unashambuliwa au adui anakukamata kwa sababu unakuwa tayari katika ufalme mwingine. Lakini Biblia inachoonya ni kuangalia uwezekano wa kurudi tena katika lile kongwa la utumwa. Maanake ni kwamba unaweza ukarudi tena katika kongwa la utumwa. Na ni namna gani unaweza ukarudi katika kongwa la utumwa? Ni kwa namna moja tu, ni kwa namna ya mafundisho yasiyo sawasawa, ni kwa namna ya kusikia Injili isiyokuleta katika uhuru, katika kweli ya Mungu, ni kusikia mafundisho ambayo badala ya kukuleta katika uhuru yanakuleta katika utumwa. Ni vizuri sana mwana wa Mungu kuwa makini na kile unachokisikia, maana unaweza ukajikuta umenaswa tena. Na jambo jingine ni suala la maombi au maombezi. Wakati mwingine tunaweza tukaombewa au ukaombewa, lakini katikati ya yale maombi kuna namna ya kukiri, kukubali mambo kadha wa kadha ambayo kwa namna moja au nyingine yanakurudisha katika utumwa. Kuna watu wengi wamefanyiwa maombi, lakini wanarudishwa katika utumwa ule ule, na wanajikuta sasa wanaingia katika hofu na wanajikuta hata kushambuliwa na adui, kwa sababu tayari ni watumwa na wanaweza wakashambuliwa tena. Kwa hiyo ni kuwa makini na jambo hilo, na niseme hivi, kama hujazaliwa mara ya pili, kama hujampa Kristo maisha yako, manake ni kwamba wewe utakuwa bado uko katika ile kongwa la utumwa. Naam, unaweza ukafanyiwa maombi na ukapata msaada wa hapa na pale na ukafunguliwa hapa na pale, maana Mungu yeye anafungua wote, lakini unajikuta bado uko katikati ya mikono ya yule adui.
Siku nyingine anaweza akakupata tena kwa namna nyingine au kwa jambo jingine, kwa sababu hujahamishwa. Unaweza ukajikuta ni kweli umepata msaada, lakini hujahamishwa ufalme, bado unaishi katika ufalme ule mwingine, ufalme wa giza. Kwa hiyo Mungu akusaidie upate kuhama, ufanye maamuzi ya kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, maamuzi ya dhati, siyo ya juujuu tu. Leo ni rahisi watu kusema nimemkiri Kristo, lakini ukweli ni kwamba hawajawahi maisha yao kuamua ya kwamba ni wakati wa kumfuata Kristo, ni wakati wa kumwamini Kristo na kupokea huu uzima wa milele. Nimalize nikisema ya kwamba tumeambiwa tusinase tena katika kongwa la utumwa, lakini tuendelee katika uhuru wa wana wa Mungu, mahali ambapo hatuna uoga wa kulogwa, uoga wa kuvamiwa na nguvu za giza, uoga wa aina yoyote ya namna hiyo, lakini Mungu atupe neema kusonga mbele. Nataka niombe pamoja na wewe, kama una shida yoyote, una changamoto yoyote, Bwana akapate kukufungua. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya ndugu yangu akapate uzima siku ya leo, aondoke katika hofu ambayo amekuwa nayo, lakini akutane na ushindi ulio katika wewe. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo adui ameliweka juu yake, ninaliondosha katika jina la Yesu, na Baba, ninamkabidhi mbele zako ili akapate kutembea katika uhuru, akapate kutembea katika uzima. Na ninaomba kwa juu ya yule ambaye hajazaliwa mara ya pili, Baba, ukampe uzima, ukampe kufunguliwa, ukampe maamuzi mapya ya kuamua kusonga mbele ili akapate kuhamishwa na kuingizwa katika uhuru wa wana. Amen, amen. Mungu na akubariki sana. Amen.